Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Taimur na mdogo wake kaka yake walikuwa wanapigana ambaye ni Kasian. Lakini mwisho wa siku Taimur akawa amemgeuza Kasian na kumweka chini mara baada ya Kasian alikuwa amempa ngumi za kutosha. Mwisho wa siku baada ya Taimur kuwa anampiga Kasian akawa amemshukia ndugu yake mzima mzima, kwani hakuwa akijiweza, alikuwa ni dhaifu hali. Bro, akaita Kasian kwa anamtikisa. Wewe Taimuri. Kasian akamtoa juu yake na kusema andaeni gari. Wewe Taimuri, hebu acha basi ujinga huo. Ndo nini hiyo? Andaa gari, alifoka kwa sauti huku akiwa anadondosha machozi. We dogo, oya. Alizidi kumtingisha tingisha tu na mwishowe aliamua kumbeba huku akiwa anamtoa pale mbio mbio na kumwaisha kwenye gari. Ray alitaka kumfuata na mama Aisha alimvuta kisha akamweka kibao. Unafikiri unaenda wapi? Aliuliza Mwantumu na kumsukuma nyuma. Mume wako hajalipa chochote kile kwa kifo cha binti yangu na kutaka wewe. Unafikiri kipi ambacho Mwantumu na mama yake walitaka kumfanyia Raulia? Basi baada ya mtezo wake kuzimika, twende pamoja katika sehemu ya msikilizaji ya 8 ya simulizi yetu Kujua Nini Kiliendelea. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director Owen kutokea Simulizi Mix ndio anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Usinijaribu muda huu, nitakuumiza. Alizungumza hayo huku akiwa anatetemeka kwa hasira na machozi yakiwa yanamtoka. Mwantumu alimwachia. Yaani huyo mtoto hana heri kabisa. Sijui kwa nini amekuwa hapa tena jamani. Mwantumu alimgeukia mamake na kumkata macho makali kweli kweli. Nani? Mbona nitizama hivyo? Sio kosa langu, ni Aisha huyo ndiye ambaye aliyebadilisha mtoto, alikuwa anataka kumuua tu mwanao, mimi hata sihusiki. Avyema ukae mbali na mimi, maana hata wewe ni chanzo cha kifo cha binti yangu. Mwantumu alitaka kumpita mamake aliyemvuta. Wewe una wazimu nini? Mimi nahusikaje na kifo cha mwanao? Kwanza mimi sijamuua. Kumbuka wewe ndio ambaye umemuua. Sasa kama una hasira na watu, anza kwanza kuwa na hasira na nafsi yako mwenyewe kumuua mwanao. Ala. Mama Aisha alimsukuma mwaneno kuondoka. Wiki nne zilikatika na mazishi yalifanyika kwa wale ambao walikuwa ni marehemu walikuwa wametangulia. Mwantumu hakuwa katika hali ya kawaida. Muda mwingi alikuwa ameketi nje akiwa amejiegemeza sehemu yoyote akayo atakayokuwa ameipenda kwa siku hiyo na kuinamisha kichwa chake chini. Hata kula yake pia ilikuwa ni tabu sana. Hakuwa ni mtu mwenye tabasamu tena usoni mwake na akimwona Kayani ndo kabisa kama ameona shetani. Alimtizama kwa hasira na muda wote machozi yalikuwa yanamtiririka tu. Kwani aliona Kayani alikuwa amempatia mwanae kifo chake yeye. Kitu ndicho Tami alikuwa amekiona siku moja na hakuona haja ya kubaki katika ile nyumba tena. Ila Laya alimlazimisha kubaki ili awe karibu na ndugu yake na kumsaulisha aliyopita. Siku hiyo akiwa amekaa nje Mwantumu, Kayani alikuwa amekuja akiwa na glasi ya juisi aliyokuwa amepewa na mama yake. Kayani alikuja akiwa na glasi ya juisi aliyopewa na mama yake ampelekee. Raya alikuwa mlangoni akitazama namna jinsi itakavyoenda. Mamdogo, juisi. Mwantumu alipandisha macho yake tu na kukutana na mikono ya Kayani ambayo ilikuwa inatetemeka. Alitazama nani ambaye kamtuma na akamuona Raya. Alichekesha Mwantumu na kushika mkono wa Kayani aliyetaka kudondosha ile juisi chini. Usiogope Kayani, alisema hilo Mwantumu na kuiwai ile glasi ya juisi kabla haijafika chini. Kwa nini usiende kuleta glasi yako nyingine tukae hapa tunywe? Aliuliza Mwantumu akiwa anaonyesha kuchangamka. Ah, mimi sitaki, alijibu Kayani na kukimbia kutoka pale. Mwantumu alimuita Raya kwa ishara. Kayani alimkimbilia mamake na kwenda kumkumbatia. Amekwambia nini? Ah, mimi namuogopa bana. Yuko kama anataka kuniua hivi. Twende huko na mamia. Raya alimshika mkono mwanae na kwenda naye. Kana alipokuwa amefika alijificha nyuma mamake. Kayani, natisha binti yangu siku hizi? Akauliza Mwantumu. Hapana hata utishi, alijibu Laulia na kumtoa Kayani nyuma yake kisha kama amemsimamisha mbele yake. Mwantumu alitaka kunyosha mkono wake kumshika Kayani, alianza kulia kwa kanaita Taimuri, Taimuri. Kayani, mbwa acha ujinga, wewe mama yako pia anaweza kufanya chochote kile kibaya. Raya alimtaka mwanae anyamaze tena aache kabisa kulialia. Usimgombeze mtoto Raya. Nilimwambia tu kwamba alete juisi nikae naye hapa ili tuweze kunywa, ili nizungumze naye kidogo. Au sijali, ngoja nikalete, weka hapa. Ah, mimi sitaki. Alikataa kabisa Kayani, alikuwa anataka kukimbia na mama yake alimketisha chini. Na uamke hapo uone. Nimekwambia keti. Raya alimtishia mwanae kwa kuokota fimbo na kuweka pembeni yake.
Mwantumu, naenda kuleta sasa hivi. Raya alikimbia ndani haraka haraka na Mwantumu alimtizama Kayani akiwa hana sura tena ya kinafiki aliyokuwa amemuonyesha. Unadhani mama yako ataniulia binti yangu kisha binti yake aendelee kuwa hai? Hapana. Nitakuua Kayani, nitakuua kwa sumu kama nilivyokuwa nimemuua mwanangu. Tena sumu itatoka katika mikono ya mama yako apate uchungu nilioupata mimi. Wewe subiri na uone tu, huna siku nyingi wewe. Mwantumu aliokota ile juisi na kuinywa. Halo, Kayani alizidi kulia tu huku akiwa anahitaji jina la baba yake. Taimuri akiwa kazini aliamua kupiga simu nyumbani baada ya kumkumbuka mwanae. Simu iliita hadi kukata. Vipi? Akauliza Kasi na mbali kwa kushirikiana ofisi na ndugu yake, na wakati huu waliamua kuijenga kampuni aliyokuwa ameacha baba yao wao kwa pamoja. Nimepiga simu ndani imeita tu hadi imekata, wakati najua kabisa Kayani anakaa karibu naye. Mpigie mkeo, alijibu Kasian. Taimuri alipiga simu na haikupokelewa. Vipi? Haijapokea, alijibu Taimuri. Ah, bora mama angekuwepo hapo chap tu, sema ndo hivyo tena. Hataki kukaa pale tena na aliondoka zake. Hebu fanya hivi, mpigie Butla. Halo, Butla yuko wapi Kayani? Kayani yupo nje na Mwantumu. Nini? Akauliza Taimuri na kuinuka mbio mbio akibeba koti lake. Kuna nini? Akauliza Kasian naye akiwa anainuka. Hapana, wewe baki tu. Wawekezaji wanakuja muda huu hapa. Kaa nao hadi nije. Kuna nini lakini? Akauliza Kasian akiwa anamfuata nduguye. Nakuja, nakuja, nakuja. Alijibu Taimuri na kutimua mbio. Kuna nini tena huko? Kasian akarudia simu yake na kumpigia Butla. Kuna nini huko nyumbani? Ni Lauli akampeleka Kayani kwa Mwantumu tena. Mungu wangu, huyu mwanamke ni mwendo wazimu. Kamtoa huyo mtoto Butla, fanya haraka sana. Asiwezi Mr. Kasian. Kasian alikata simu naye akambeba koti lake akifungua mlango na kukutana na sekretari akiwa yuko na wageni ambao ndio alikuwa akiwasubiria. Laya alileta juisi ya pili na kumpatia Kayani ambaye alikuwa akitetemeka tu. Mwanao bado ananiogopa, alizungumza Mwantumu. Hapana, atakuzoea tu, hata wewe mwenyewe ulishawahi kwa mama yake. Mwantumu aliokota ile juisi ambayo ilikuwa iko chini na kumpatia Kayani. Kayani alikumbuka alikuwa ameambiwa muda sio mchache kwamba atakufa kwa sumu. Ah, sitaki. Alikataa Kayani akitikisa kabisa kichwa chake kwa ishara kabisa. Ah, pokea tu, mama yako mdogo anakupa. Lauli alimlazimisha mwanae. Mama, sitaki, namtaka Taimuri. Taimuri, mpigie simu babangu, mimi sitaki kufa. Kwa nani ambaye anakuapa? Akauliza Laulia kwa hasira na kutupa ile glasi chini. Basi tu kama hataki kunywa. Hapana, atainywa tu. Alijibu Laya na kuchukua ile glasi ambayo alikuwa ameishika Mwantumu baada ya kuitupa chini ile glasi ambayo alikuwa amekuja nayo chini. Hapana, usimlazimu mtoto Laulia. Laulia alipeleka mdomoni kwa Kayani na Kayani naye alipushi kwa nguvu na kufanya imwagike. We mtoto usinitibue. Nitakuchapa mpaka babako akija hapa atakusahau. Shika kunywa mwenyewe. Ah, alikataa Kayani na Raya alimpiga kibao katika hali ambayo haikutarajia kabisa. Nimesema kunywa. Alifoka na kuilazimisha ile glasi kwa kuipeleka mdomoni kwa Kayani. Kayani aliamka na kufanya ile glasi idondoke chini na kumwaga juisi yote. Laulia alivimba kwa hasira na Kayani alisimama pale pale alipokuwa akiwa analia na alijikojolea kwa hali ya uoga. Umemwaga tena si ndio? Akauliza Laulia na kujishtukia akiwa anasukumwa chini na mtu kutoka nyuma yake. Taimuri, aliita Kayani akiwa na bubujiko na machozi mfululizo. Taimuri alimkumbatia binti yake ambaye bado alikuwa akilia tu kwa akiwa anapatwa na kigugumizi wakati akiwa anaongea. Ta ta ta. Shh. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Baba ameshafika hapa. Utakuwa salama. Taimuri alimtaka mwanae nyamaze. Kayani hakuzungumza tu bali hata fahamu zake pia zilipotea. Kayani, Kayani, aliita Taimuri baada ya kuhisi ukimya wa binti yake. Alimtoa kifuani kwake na aligundua binti yake amekwisha zimia. Alipeleka macho yake kwa Raya ambaye alikuwa bado yuko chini. Uko salama Raya? Kwa nini umsukuma dadangu? Aliuliza Mwantumu ambaye alikuwa ameamua kusuka bomu sasa la kuwachonganisha wenyewe kwa wenyewe. Binti yangu akiwa na tabu yote nitawaua nyie wote wenda wazimu wawili. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Taimuri. Aliinuka akiwa amembeba mwanae huku akiwa anaita, Kayani, fungua macho uzungumze na baba. Kayani. Aliita Laulia akitaka kumfuata mumewe na Mwantumu alijishika kichwa kama kinamuuma hivi. Ai, Mwantumu, aliita Raya. Kichwa changu aisee kinaniuma sana nahisi kizunguzungu. Mwantumu alijilaza kwenye kifua cha dada yake. Uko sawa Mwantumu? Hatimaye anafanya kile nilichomwambia. Mama Aisha alicheka na hiyo ilikuwa ni plani yake awafarakanishe kwanza kabla ya kumua Kayani, na Kayani atakapokuwa amekufa hakutakuwa na upendo baina yao tena, hivyo yeye atumie fursa hiyo kubeba mimba ya Taimuri. Kama mama kama binti, hatari na nusu. Lakini sawa. Mwantumu alimtizama mama yake na kutabasamu.
Nilikwambia huyu mjinga huwezi jua chochote kile. Huna haja ya kumua Kayani wakiwa bado wanapendana. Watarudiana tu na wataanza tena. Unaona, umenielewa sasa eh? Ni kweli mama, lakini nikimuona Kayani na mama yake ni kama namkumbuka namna binti yangu alivyokuwa anakata roho mikononi mwangu. Laulia alikuwa jikoni akiwa anamwandalia maji ya dawa Mwantumu huku akiwa anawaza kuhusu binti yake na kukumbuka kwamba mambo aliyokuwa amemfanyia dakika chache zilizopita. Alichukua simu yake na kukutana na missed calls za Taimuli. Akumbe alinipigia. Alipiga na Taimuli alikuwa ameshafika hospitali. Presha yake tu ndo ambayo imepanda sana. Kuna kitu cha kutisha labda ambacho ameona au habari za kushtusha amepata. Anamwogopa mama yake mdogo. Sasa leo alikuwa amekuja pale nyumbani ndo nimemkuta katika hali hiyo. Aliongea Taimuli na kukata simu ya Laulia. Mungu wangu, amekata. Laulia alizungumza hivyo kisha akawa amepiga tena. Sawa, mweke mbali naye kwa wakati huu maana pressure imepanda kwa zaidi ya 60% na sio nzuri. Pia mwili huu unachangia pia. Hayupo kwenye diet na mazoezi dokta, anaendelea kupungua. Sawa, alijibu dokta na kumpatia dawa za kupaka. Hii mbona ya kupaka? Akauliza Taimuli. Oh, ana alama ya kofi shavuni kwake, kwa hiyo utampaka hapo. Taimuli alimdukia mwanae kitandani na kumtizama wapi alikuwa na alama ya kofi. Hukufahamu hilo? Akauliza dokta. Mwantumu. Taimuli aliita kijua lile kofi lilikuwa la Mwantumu. Lauli alikata simu na kupiga tena. Dokta, anahitaji kupumzika zaidi au naweza kwenda naye? Hapana, mtoto atabaki hapa hadi pale atakapokuwa katika hali yake ya kawaida. Sawa, nakuja. Alimjibu hivyo dokta na kuchomoka mbio mbio kweli kweli. Taimuli kwa sasa hakujali chochote kile katika hii dunia isipokuwa binti yake tu. Ukisikia mtu anakuambia furani ni roho yangu, sasa ndo ilivyokuwa kwa Kayani sasa. Yeye alikuwa roho ya Taimuli. Taimuli alikuwa radhi kufanya chochote kile na kugombana na yote ile kwa ajili ya binti yake huyo. Ukizingatia tena ni wa kike, basi hapo ndo anazidi kuchanganyikiwa. Alipokea simu ya Laulia baada ya kuwa yuko ndani ya gari akirudi nyumbani. Halo Taimuli, kana anaendeleaje? Mwantumu yuko huko ndani? Ndio, alijibu Laulia na simu ilikatwa huku Taimuli akiwa anaongeza mwendo. Simu iliita tena. Aise, usinipigie pigie tena kila saa kama nina deni lako bwana. Kayani bwana anaendeleaje? Usinikasirikie mimi hapa. Alipanda juu na Eraya. Kafa, alijibu Taimuli na kukata simu. Kafa? Kafaje? Akauliza Laulia na kujikuta akiwa anachanganyikiwa kwa sekunde zile zile. Aliokota simu yake na kupiga tena. Kati ya binadamu wanajua kupiga simu duniani, basi Laulia anaongozwa na ambiwa. Kayani kafaje? Ulimchukua mtoto akiwa mzima Taimuli, utamrudisha mwanangu akiwa mzima. Yaani huyo mfu peleka ulipomtoa. Taimuli alitulia baada ya kujua kwamba amemshtua mkewe. No, hajafa. Wewe si umeniambia kwamba amekufa sasa hivi, usiniambie? Taimuli, naomba usiniambie ujinga siku nyingine. Mtoto wangu yuko wapi? Hospitali. Nakuja kwa ajili ya huyo Mwantumu aliyempiga mwanangu kibao. Mwantumu hajampiga mtoto. Nani kampiga? Akauliza Taimuli. Mimi, alijibu Laulia, na Taimuli alifunga breki kwa kasi sana katikati ya barabara hadi kusababisha ajali kidogo. What? Wewe ndio umempiga mwanangu kibao? Akauliza Taimuli, na watu walishuka kwenye magari zao huko, wote waliokuwa kwenye nyuma yake tena na kwenda kutizama gari zao. Aisha, unaniambia wewe ndio umempiga mtoto? Taimuli alijikuta akiwa anamuita kwa jina lake halisi sasa. Taimuli aligongewa kioo na jamaa mmoja aliyekuwa na gari. Nitakuja kuzungumza na wewe vizuri baadaye, maana nikija muda huu nitakuumiza wewe. Taimuli alimwaga mkewe hivyo na kukata simu. Alishusha kioo chake. Shuka, shuka, shuka uje uone unachokifanya huko. Taimuli alitoa kitambulisho chake. Sitaki kadi yako ya fidia kwa muda huu. Shuka uje uone. Taimuli alimwonyesha kitambulisho chake vizuri. Unajua sheria inakutaka wewe umbali wa nyuma yangu kiasi gani? Alimuuliza yule jamaa na kuchukua kadi yake. Muda mwingine uko makini, nimekusamehe kwa leo. Taimuli akaondoka. Wewe jamaa, mbona umemwacha kaondoka? Akauliza aliyekuwa yuko nyuma ya yule aliyekuwa amemgonga Taimuli. Mwanajeshi bwana. Kila mtu apambane na hali yake. Aliwajibu wenzake na kuenda kwenye gari lake. Mwanajeshi? Akauliza yule na kumtizama mwenzake. Hii nchi bana, yani haina usawa kabisa yani. Alijibu mwingine na kwenda kwenye gari lake. Babwe, toa gari hilo tuondoke hapa, hakuna kulipwa hapo, tayari wenye nchi washafanya yao. Taimuli akarudi hospitali na kutoa kitambulisho kingine kinachomuonyesha kwamba ni daktari. Aliomba apewe fomu ya kujaza ili aondoke na binti yake kabla ya muda. Walifika kwenye kampuni na kumtaka mfanyakazi wake akanunue godoro na alete pale. Aliona hata tabu kumlaza mwanae kwenye kochi. Kasian alitoka kwenye kikao baada ya kuletewa taarifa na sekretari wake aliyekuwa amemtaka Taimuli akija aje amuite. Vipi? Alimuuliza ndugu yake akimtizama Kayani ambaye alikuwa bado katikati ya usingizi mzito.
Mwantumu kamfanyaje? Achana nao mambo ya kike hayo. Mambo ya kike wakati naona kabisa mtoto na alama ya kofi. Unajua nini bro? Nimejizuia sana kwenda nyumbani baada ya kuona uso wa huyu mtoto unless otherwise, na kuambia kesho tungelikuwa tunachimba kaburi pale ndani. Silaha yako iko wapi? Kwenye gari kule. Tena kaichukue tu bana, naona kabisa kwamba nitaua mtu siku sio jingi. Ni sawa nitaenda. Embo mlaze huyu sasa hivi kwenye kochi hapo. Anaona kama vile ataumia. Nimemtuma mlinzi akachukua godoro pale nje pale alete nimlaze mtoto. Godoro? Akauliza Kasian, na hapo hapo mlango ukafunguliwa kisha wakaingia walinzi wawili waliokuwa na godoro la 6 kwa 6. Ah, mbona kubwa, si mngechukua tu la kawaida? Meneja Taimuli kaagiza hivyo, alijibu mlinzi. Kasian alimtizama ndugu yake na akasikitika tu. Huyu mtoto atakweuka ujue. Toa hiyo plastiki juu yake hapo alafu kalete na shuka tutandike hapa. He? Oya bro, ili godoro si jipya? Akauliza Kasian. Ndo nahofia atapata mafua, alijibu Taimuli kwa kona likanyaga kutizama kama lina ugumu. Hamna linalobonyea zaidi ya hili? Akauliza Taimuli. Hebu wacha uende wazimu wewe. Kasian alimchukua Kayani kutoka kwake na kumlaza pale kwenye godoro. Bro, basi nitandike hata koti langu basi, hapo kichwani hapo. Hilo lenye mapafyumu. Hebu twende kule, wameshafika saa nyingi sana na kusubiria. Sasa Kayani akiamkata, twende twende. Kasian alikuwa anaanza kumsukuma kumtoa nje. Sekretari, hebu mtizame mtoto akiamka utatuambia sawa. Alimwachia maagizo sekretari wake na kuendelea kumsukuma Taimuli kwenda mbele kwani bado alikuwa akigeuka nyuma. Usisahau, alimkazia sekretari hilo Taimuli. Twende twende baba bora bwana. Alipofika mlangoni alimgeuza mdogo wake mtizame. Kayani yuko sawa, anahitaji muda zaidi wa kupumzika. Tunaingia kwenye kikao kwa ajili ya project muhimu sana ya kukuza na kuendeleza kampuni yetu, hivyo focus sawa? Sawa, alijibu Taimuli na kuvuta pumzi yake kisha akatoa nje. Kasiani akampa tano na Taimuli akagonga kisha akazama zote ndani. Huko alionekana Aisha yule wa mchongo aliyekuwa amekimbia tangu siku ile ya hospitali alipogundulika kwamba sio Aisha, akiwa barabarani anajiuza. Isingekuwa huyu Aisha original kugundulika bado ningelikuwa katika jumba lile la kitajiri. Na huyu Swahili asingeniaminisha kwamba Aisha alikuwa amefariki, basi ningemtafuta na kumuua kisha ningebaki mimi mwenyewe kama Aisha. Akiwa anajiambia hivyo alipigiwa honi na kukimbilia kwenye ile gari. Naye alikuwa ni anko wake na Taimuli. Usiku mzima bei gani? Alimuuliza Aisha ambaye hakumfahamu. Tajiri kama wewe utanipa 100,000 tu. Nitakupa 300,000 twende. Aisha alipanda akiamini kwamba leo ameokota epo kwenye mti wa embe bila kujua anakwenda siko kabisa. Noma sana. Wakiwa katika hatua za mwisho za kusaini mkataba na wawekezaji wapya, mlango ulifunguliwa na aliingia ndani Kayani. Kayani aliita Taimuli na kuweka kalamu yake chini kabla hajasaini na kumfuata binti yake. Uko poa mamangu? Wapi panauma? I am good, alijibu Kayani. Huna panakuuma? Hamna, alijibu Kayani. Taimuli, njoo tumalizie hapa. Ah, sawa, alijibu hilo na kumshika mkono mwanae. Alisaini zile karatasi na huku binti yake akiwa pembeni yake. Walipeana mikono na kubadilishana mikataba. Yaani wewe huyo mtoto atakuua kabisa ujue, alizungumza Kasian akiwa anajitupa kwenye sofa baada ya kurudi ofisini. Achana na mimi, alijibu Taimuri na kuelekea kwenye kiti chake kisha akamketisha juu ya meza akianza kumkagua. Taimuri, niko sawa bana. Baba, hebu mwambie huyu basi. Yaani utafikiri kati ya wewe na yeye, yeye ndo mtoto. Ananikera sana huyu jamaa, alimjibu Kasian Kayani. Nini kilitokea? Aliuliza Taimuri na Kayani kama amekumbuka ahadi ya Mwantumu ya kumua kupitia mikono ya mama yake. Hamna mama tulikuwa ananilazimisha kukaa na mama mdogo Mwantumu wakati mimi namuogopa, alijibu Kayani. Alafu nilishawaambia kwamba muhame pale lakini hata mnisikii. Ashida sio mimi bro, ni huyo Raya. Anasema kwamba anataka kurekebisha mambo sana ndugu yake kwa kile alichokuwa amekifanya. Sasa nawaza huyu mtoto naenda kumweka wapi na nani? Bora hata mama angelikuwepo nchini sasa ningempeleka kakae naye huko. Wewe ngoja siku ukanyongewe mbali au katondo utakapojua utazikia wapi na jinsi ulivyo sijui kama hautakufa na wewe hapo, alijibu Kasiani. Usimwombe bana hivyo binti yangu na wewe. Akwani huwezi kuishi naye mwenyewe? Au kama vipi tuhame sisi watatu? Mi kwanza nimetokea kuichukia sana ile nyumba na hata sijui kwa nini, alizungumza Kasiani. Mimi nataka kukaa na mamangu. Mimi nataka kukaa na mamangu. Kana aliingilia maongezi yao. Haya, msikie sasa. Mimi sijui niwe na shinda naye tu kazini hapa, na hata kama akitoka shule anakuja kazini tu na sibaki nyumbani, maana hata huyo mama yake pia simuelewelewi mimi.
Labda hivyo, alijibu Kasiani. Unaonaje hiyo Kayani? Ukitoka shule unakuja unakaa hapa na baba hadi muda wa kwenda nyumbani. Alikubali Kayani. Sasa Kayani, ilikuwaje mpaka unajikojolea mamangu? Asante mlote mrudi kwenye fahamu zenu. Yaani mnanuka mikojo wote wawili. Hata wageni pia walikuvumilia tu, lakini unanuka mikojo Taimuri. Alicheka Kayani. Unacheka nini na ni mikojo yako hayo? Yaani mtoto bonge alafu unajikojolea, aibu bana. Miaka 7 unaenda sasa hivi aisee. Kayani. Alicheka tena Kayani. Sekretari aligonga na kuingia ndani akiwa na nguo mpya pamoja na baadhi ya vyakula. Aisha Feka alianza kushangaa wapi wanapoenda, mbona kama wafiki na ni mwisho wa mji. Usitaki kuniambia kwamba hujawahi kufika huko. Simamisha gari. Wewe kuwa na amani, mimi ni mtu mzima na sina mambo ya ajabu ajabu na kupeleka kwangu, kuwa tu makini. Unaweza kuchukua simu yangu na ukawapigia polisi. Tunapita hichi kipoli kwa dakika 10 tu afu tunaingia mjini. Aisha alitazama ile sehemu ambayo alikuwa anapelekwa na alibaki anamtazama tu. Haya, shika silaha yangu hapo kama uniamini. Alimkabidhi silaha yake na Aisha alishika kwa anamnyoshea. Nikienda tofauti na nilivyokuambia basi unishuti. Aisha alishikilia vizuri silaha ile na anko alimcheka toka anasikitika na kuongeza mwendo kwenye gari. Mlikuwa wapi muda wote huo? Simu zangu nimepiga pia hujapokea. Mtoto anaendeleaje? Yuko poa, alijibu Taimuli. Dauli alimsogelea mwanae aliyekuwa amelala katika moja kati ya bega la baba yake. Alikuwa na shida gani? Mbona alizimia? Pressure ilipanda. Nadhani muda wako mzuri wa kuweza kufikiria sasa kuondoka hapa kabla mtoto hajafariki kwa pressure na huyu ndugu yako. Alijibu Taimuli na kupanda zake ngazi akiwa anampeleka mwanae chumbani. Laulia alielekea kwenye meza ya chakula. Vipi, anaendeleaje Kayani? Shida ilikuwa nini? Akauliza Mwantumu. Hana shida, kalikuwa na homa tu, alijibu Raya. Nilihofia isije ikawa ni mimi ndo chanzo cha yeye kuzimia. Hapana, hapana, kuwa na amani kabisa. Ngoja nimpelekee chakula. Lauli alimshika ndugu yake mkono na katabasamu kisha akaondoka. Ni mjinga sana huyo mtoto. Yaani ana roho ya shangazi yake kabisa, alisema mama yake na Aisha. Nitamfurahisha na hiyo roho yake nzuri. Yaani nitachukua kila kitu kinachompa furaha kutoka kwake kisha mwishowe nitammaliza na yeye. Mama Aisha alimshika mkono Mwantumu. Yaani damu inayotembea katika mishipa yangu ndo inayopita katika mishipa yako. Kuna vitu vingine sio kabisa vya kumwachia aliyoko juu. Kuna vitu vingine sio vya kumwachia aliyoko juu. Unamalizia huku huku duniani, alijibu Mama Aisha. Kipi kinawafanya mnongonezane hapa? Ni kana amelala tu bado hajafa. Aliketi kasi na maneno hayo. Hapana, kwa nini unapenda sana kutufikiria vibaya hivyo kila wakati? Mama amenielewesha na nimeelewa kwamba Kaya ni hana kosa, nimeamua tu kuwa karibu naye tu kwa sasa hivi. Mama yako huyo hapo. Labda kama amekupa sumu ya kumua Kaya ni sawa, alijibu Kasiani. Hivi baba mkwe, nimekosea gani wewe? Mbona unipendi kabisa? Kwa sababu matendo yote machafu anayofanya mke wangu, wewe ndio ambao unamfundisha. Kwanza nashukuru Mungu Chimami hakulelewa na mmoja kati yenu. Kasiani, usiseme chochote kile kuhusu binti yangu. Mama yako ameniulia binti yangu mimi. Mama yangu hajahusika na kifo cha Chimami. Haijalishi huyo muuaji atajificha kwa kipindi gani, ila naapa mbele ya Mungu nasema naapa sitakufa kabla sijamuua aliyempa sumu binti yangu. Kasiani aliongelea ile kwa uchungu mkubwa sana na kusogeza sahani ambayo alikuwa anataka kuiwekea chakula kisha kaondoka na kuacha pale. Mwantumu alikosa hata nguvu ya kusimama na kujikuta kanadondoka chini na kukalia kiti alichokuwa amekikalia hapo awali. Hapana, wewe sio ulimuua Chimami. Aisha ndo sababu. Wewe usike kabisa, ulikuwa unatetea tu maisha ya mwanao na kumwandalia njia bora kwa kumuondolea kikwazo chake njiani. Ndio mimi sihusiki. La ndio ambaye amenifanya mimi nikafanya hivyo. Alikuwa kosa langu, alijibu Mwantumu. Mama Aisha alimuinua binti yake na kumkumbatia tu. Vumilia kidogo, Taimuli atakuwa wako na kila kitu kitakuwa chako Kasiani, hata kuwa na chochote kile na mbele yako. Tami, kumbe umemleta chumbani kwetu? Ndio, atakuwa kilala hapo kuanzia leo. Kwa nini? Mimi ndo nimetaka iwe hivyo. Kuna shida kwani? Hapana, ila nimeuliza kama dokta ndo amesema hivyo au kuna kinachomfanya yeye alale na sisi. Kinachomfanya yeye alale na sisi ni kwa kuwa huyo ndugu yako mwenda wazimu yupo ndani ya nyumba hii. Tami, usimuongelee mdogo wangu vibaya. Mwantumu ameshaanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Hata leo pia nimempatia juisi na akanywa. Anachotaka ni kuwa tu karibu na Kayani na kaka. Sitaki, naomba nirudie tena, sitaki, na nasema kwamba tena sitaki. Nimetamka mara ngapi hivyo? Akauliza Taimuli. Mara tatu.
Sasa kama unataka kujipendekeza kwake, jipendekeze mwenyewe mwanangu, mwache kabisa, sitaki undugu na huyo mdogo wako wala mama yako. Lakini binti, sijakuomba ushauri wala atubishani hapa. Taimuli alivua shati lake ili aende bafuni. Ende usisubutu kumpiga tena Kayani, hata siku moja nitakuumiza. Alizama zake bafuni na Raya alishusha pumzi yake tu, kisha akawa ameenda kuweka maziwa mezani. Akarudi kitandani na kumtizama binti yake Kayani. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amemzibua kibao, alifumba macho yake na kuanza kumkagua usoni. Mungu wangu, nimemuumiza kweli jamani, sijui hata nilikuwa nimetolea wapi zile hasira mimi. Mami, aliita Kayani. Niambia binti yangu, usinipige tena, kuna uma eh? Lauli alijikuta akidondosha machozi tu kwa kauli ile. Pana uma sana Kayani? Akauliza Lauli akiwa anamuinua binti yake kutoka kitandani, na Kayani alikubali kwamba kuna uma sana. Lauli alipanda vizuri kitandani kisha akamuuliza, nikupulize? Ila usilie sasa, si umesema kwamba hutanipiga tena? Lauli alitabasamu tu kisha akamefuta machozi yake. Haya, lala basi nikupulize. Kayani alilala na kuita tena, Mami, ehe. Mamdogo alisema taniua. Hatakuwa tena, nimeshaongea naye na anajutia kukuambia hivyo mara kadhaa. Hapana, alisema kwamba atakufanya wewe uniue mimi kama ulivyokuwa umemfanya yeye akafanya hivyo kwa. Kabla hajamalizia mamake na Taimuli alifungua mlango na Kayani alinyamaza. Nipe taulo hapo, Raya. Alimwagiza Raya na kumkonyeza binti yake huku anacheka. Unajisikiaje? Kwani nimejiongelesha? Alijibu Kayani. Hatimaye umepona sasa, sio kwa majibu hayo aise. Raya alipeleka taulo na kumwambia taratibu, Unafunguaje mlango robo na ukochi? Vipi, umetamani nikupe? Aliuliza Taimuli na kumfungulia mlango wote akimuonesha kwamba yuko uchi kabisa. Raya aliuvuta. Hebu acha ujinga, mtoto yuko ndani. Alicheka Kayani alipokuwa amemuona mama yake akiwa anamtizama yeye kwa aibu, kwa sababu upande aliopo haikuwa rahisi kwa yeye kumuona baba yake, kwani kitanda kilikuwa kimeegemea ulipo ukuta wa bafuni na chooni. Eti bonge, kuna usichoelewa hapa kweli? Alitoa kichwa chake na kumuuliza mwanae. Mimi yo binti Kigo nisielewe nini tena? Mnataka kununua mtoto mwingine? Akauliza Kayani. Yes, ndio maana kashanitamani hapa, alijibu Taimuli. Taimuli, acha. Sasa si umvutie huko sasa, au nasubiri mimi nije kumsukumia huko? Akauliza Kayani na Taimuli alicheka kisha akamjibu, lafa wewe. Alipokea taulo lake na kufunga mlango wa bafuni. Alafu Kayani, wewe ni wa kike, usiongee maneno mabaya kama hivyo eh. Maneno gani? Akauliza Kayani. Hayo unayoongea na babako. Ha, eti Taimuli, kwani akikutamani ni dhambi? Ha, eti Taimuli, kwani akikutamani ni dhambi? Aliuliza Kayani na Taimuli akatoka bafuni. Asa ni dhambi gani? Sinampa tu chapchapu hapo nafunga tu macho yako. Ui, mnaongea ujinga gani nyie? Alijibu Laudia na kuinuka kutoka kitandani alipokuwa ameketi kwa sekunde zile na kwenda zake nje. Taimuli alimpa tano mwanae na alimrudishia. Na hii ndio sababu inayomfanya Taimuli ampende mwanae zaidi, kwa sababu amekuwa ni zaidi ya rafiki kwake. Hata kwenye maongezi yale utazani anaongea na mtu mzima mwenzake. Haya, chap chap sasa chomoka hapo nivae, usije ukanitamani na wewe. Alicheka Kayani na kuinuka akiwa anatoka nje. Unakumbuka nilichokwambia? Mamako atakupa sumu kwa mikono yake mwenyewe, atakuua yeye mwenyewe na kuhakikishia hilo linatokea. Kayani alikutana na maneno hayo tena alipokuwa amekutana na Mwantumu hapo nje. Namwambia babangu, alijibu Kayani. Mwambie alafu tuone kama mamako atakuamini na babako. Mwambie alafu tuone kama mamako atakuamini na babako. Fungua mlango nenda kwa mwambie. Aniambie nini? Akauliza Taimuri akiwa anafungua mlango. Aya, mwambie. Mwantumu hakuwa na wasiwasi kabisa wala mashaka, kwani alijua kabisa Kayani hawezi kuruhusu babake na mamake kutoweza kuelewana kwa ajili yake. Kayani, aliita Taimuri. Hamna kitu, alijibu Kayani na kunyamaza. Good girl, alijibu Mwantumu na kuondoka. Amekutishia nini huyu? Aniambie. Baba eh. Naam. Mimi nakupenda. Nakupenda pia binti yangu. Aniambie amekwambia nini huyu? Kayani alitazama chini tu. Hebu mwambie babako. Usione babako na manguvu mengi sana sasa hivi. Naenda kumtimua hapa sasa hivi. Utamfukuza kweli? Akauliza Kayani. Yeah. Anasema amekwambia nini? Analiniambia eti ile mchana ya kwamba atamfanya mama ni Ghafla wakawa wamesikia kelele kubwa ya Raudia kutoka chini na wote wakawa wameshtuka, kisha wakawa wametizamana na haraka haraka wakawa wameshuka ngazi kuelekea chini. Mami, aliita Kayani huku Taimuri akiwa anaita, Raya. Walimkuta Raya akiwa amedondokewa na mafuta ya kupikia mguuni. Nini wewe? Akauliza Taimuri. Mafuta, alijibu Raya kwa maumivu makali sana na kumshika Taimuri shati lake na kumsokota. Sasa ulikuwa unafanya nini lakini usiku jamani jikoni na mafuta jamani Lauria? Taimuri alimuinua kutoka pale na kuondoka naye haraka sana, ila Kayani alihisi kuona kivuli cha mtu. Alisimama pale na Mwantumu alitoka pembeni ya freezer. Umeionaje hiyo? Nimejifanya nataka kupika samaki usiku. Mama yako kiherehere kaja kujifanya kwamba nataka kunisaidia. Nikasukuma ile sufuria ya mafuta hapo na mwiko kwa makusudi kabisa, kisha akamwagika. Alipopiga kelele tu nikajifanya kama dada dada. Unajua akaniambia nini? Jifiche Taimuri asikuone. Kwa hiyo umemunguza mamangu? Akauliza Kayani. Ndio, alijibu Mwantumu akiwa anampushi Kayani akiwa anampita. Kayani aliokota ile sufuria chini kisha akamimina mafuta na kubandika jikoni akiwa amesimama pale pale na kusubiri mafuta yachemke vizuri. Kayani alikuwa mpole na mwenye huruma kama mama yake, ila hakuwa na subira ya maamuzi kama babake. Mwantumu alipishana na mama yake na sasa game linaendelea. Mwantumu anaenda kugonga katika chumba cha Lauria na Taimuri. Kayani ingia. Ah, ni mimi, alijibu Mwantumu na kuzama ndani. Nimesikia kelele za Laya nikiwa niko nje. Ah, Laya, umefanyaje? Aliuliza Mwantumu akiwa anamsogelea na kujifanya ndo kwanza anamuona. Atafanya nini isipokuwa uzembe tu huyu? Yaani Aisha wewe ni mzembe sana wewe binti. Haya mafuta yanakumwagiaje? Aliuliza mama Aisha. Hebu tulia na wewe, usinishike mkono wangu bana. Taimuri alimtaka Lauria asimshike mkono wake kwani alikuwa akimpaka dawa. Inauma Tami, alijibu Lauria kwa ukikonalia. Sasa ulikuwa unafanya nini huko jikoni lakini? Yaani Kayani anichoshe mchana kutwa na usiku tena wewe uanze kuniletea tena balaa jingine hapa. Hii ndo dawa sasa, hakuna dawa nyingine itakayokuponyesha haraka, wewe vumilia tu hivyo hivyo. Kuna nini tena jamani? Akauliza Kasi alikuwa amefika wa mwisho. Kaungua sasa dawa take nimpake. Ni nini? Akauliza Taimuri. Mwantumu alita Kasi na anamtizama. Natumaini hii sio kazi yako. Binti yangu anahusikaje? Mtu kaungua mwenyewe huko unaanza kusema Mwantumu Mwantumu. Kwanza Mwantumu nilikuwa niko naye kule nje huko, hahusiki kabisa na uzembe huyo mjinga. Taimuri aliweka kibobo cha dawa kitandani kisha akamuuliza Raulia. Umeunguaje? Nimeungua mwenyewe tu Tami, Mwantumu hahusiki na chochote kile. Alijibu Raulia akiwa anamkazia macho Taimuri. Umeunguaje? Nataka kujua kama mafuta yalikuunguzaje. Yameniunguza tu. Ui, kuna uma jamani. Niwekee dawa au niwekee matope, kuna uma. Lauria alipotezea kistahili na kutaka kushika. Usishike basi. We Mwantumu, aliita Kayani akiwa na kikombe cha chuma akiwa ameshikilia mkono wake kwa kishikio. Mwantumu aligeuka na Kayani alimtabasamia kinafiki kisha akamwambia, nadhani ukatafute sura nyingine nzuri, hiyo ni mbaya eh. Taimuri kwa kuona tu tabasamu la mwanae alijua kipo kinachokwenda kutendeka kwa Mwantumu. Wakati Kayani akiwa anavuta kasi ya kurudisha kikombe chake nyuma kisha mwagie usoni, Taimuri alishamkaribia na alichokiwahi kukifanya ilikuwa ni kuupiga tu mkono wa Kayani, ambao alichoweza ilikuwa ni kubadilisha uelekeo wa mafuta kutoka usoni na kuelekea kifuani kwa Mwantumu kwenye nguo yake. Ui! Mwantumu alipiga kelele kwani mafuta yalikuwa ni ya moto kiukweli ukweli, na plus nguo alizokuwa amevaa ndo zilizidi kumchoma zaidi. Lafa wewe. Kayani alimtukana kabisa tusi pendwa kabisa la babake. Taimuri alimwandalia kibao Kayani na Kasian alimvuta Kayani na kumweka nyuma yake. Bro, hebu nipe huyo mtoto, aliomba Taimuri akiwa anamzungukia Kayani. Utampiga baadaye, sasa hivi utamuumiza, aliomba Kasian akiwa anazidi kumkinga Kayani. Mama Aisha alikuwa karibu na mwanae akimtizama namna jinsi alivyokuwa anapiga kelele na kujipooza. Mwantumu alikimbilia bafuni kwenda kujipooza na maji. Yaani umemwagia mwanangu mafuta? Akauliza Mama Aisha. Nisogelee bibi kizee, nitakufurahisha na dumu zima la petroli hadi mahabubu wako atakusahau. Kayani aliita Lauria. Unamwambiaje hivi bibi yako? Bibi yake nani? Sina bibi jitu zima hivi mimi. Kayani aliita Taimuri kwa akiwa anafurahishwa sana na majibu ya mwanae. Muombe msamaha. Taimuri, utanipiga uniue, siombi mtu msamaha hata mmoja. Yaani hata wewe mwenyewe sikuombi msamaha, nimewapa alichokuwa nakitaka. Kayani aliita Kasiana akimgeukia. Usijibu watu wakubwa hivyo, ni vibaya. Muombe bibi msamaha. Astaki. Kayani alikazia pale pale, yani hakutaka kuwa mnafiki. Kayani Kiburi kama cha mamako na ujeuri wa babako. Umeona product yenu sasa eh? Akauliza Mama Aisha na kwenda kufungua mlango alipokuwa ameingia ndani Mwantumu. Nenda nje, utapiga magoti mpaka patakapokucha. Alitoa adhabu ya Taimuri. Tami, kuna dalili ya mvua, alizungumza Laulia. Huombi msamaha, adhabu yako ndio hiyo. Toka, alifoka Taimuri. Kayani alimtazama babake kwa hasira akimvimbia. Unanitazamaje hivyo? Aliuliza Taimuri akiwa anaanza kuvua mkanda wake. Kayani, muombe baba msamaha, aliomba Laulia. Abola kunyeshewa na mvua kuliko kuwa mnafiki. Siombi yote ule msamaha. Sina nilipokosea mimi. Kayani alikuwa ametoka ndani pale akiwa anakimbia kwenda nje. Taimuri aliita Kasian akiwa anatoka kumfuata Kayani. Laulia alitaka kuinuka na kumfuata mwanae. Usifanye mkanda ni kuzibue nao hapo wewe sasa hivi. Hebu rudisha miguu yako hapo kitandani, usinitibue mwanao, ashanitibua tayari. Laulia alirudisha tu miguu yake kitandani. Kwa nini ukukinga hata mkono? Nilikuona kabisa ulijiachia wazi tu wewe. Alizungumza Mama Aisha akiwa anamwagia maji ya kutosha mwanae ili kumpoza. Nilimwona mjinga mwenye akili za babake akiwa anapasha mafuta. Niliamua kuja hapa ili animwagie mbele ya Laya, kisha vitu vingine nitavifanya mwenyewe tu na kumsingizia kwa sababu hili amelifanya mbele yao, basi hata nikijichoma tu kisu na kuambia kwamba ni Kayani wataamini. Kayani alita kasi anakuwa anamfuata Kayani alikuwa amepiga magoti katikati ya uwanja wa nyumba yao huku akiwa analia tu na kufuta machozi yake na kwa kuhisi kwamba ameonewa. Unajua kwamba ni binti mzuri, anaenda ndani kaombe msamaha. Kayani hakujibu kitu zaidi ya kuwa anafuta tu machozi yake, tena machozi yenyewe yalikuwa yanatoka bila hata ya kutoa sauti ya kilio. Kayani, Kasiani alimbembeleza hadi akawa amechoka, ila hana alichokuwa amejibiwa hata kimoja. Aise, kweli vya kulisi vinazidi. Haya, mama yangu, endelea tu na adhabu yako eh. Kasiani alivua koti lake na kumfunika kutokana na hali ya hewa ya nje, kisha akarudi zake ndani. Ilifika saa 7 za usiku na bado Kayani alikuwa yuko nje akiendelea vile vile kufuta tu machozi yake bila hata kilio. Jeuri, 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 toto lafa kabisa hili. Taimuri alikuwa juu ya nyumba akiwa anamtizama tu mwanae. Radi zilianza kupiga ishara ya mvua kutaka kunyesha na hapo hapo matone makubwa makubwa yalianza kudondoka. Kayani alivuta ile koti kwamba na babake mkubwa vizuri kwenye mwili wake. Taimuri alishuka na mwamvuli kisha kama ameinama na kumuuliza, bado hutaki kwenda kuomba msamaha? Kayani hakumjibu kitu. Sawa binti, endeleza jeuri yako eh. Alimwachia mwamvuli huku yeye akiwa anarudi zake ndani, na alipokuwa amegeuka nyuma Kayani alikuwa ameshatupa ule mwamvuli na kuacha mvua imnyeshe. Huyu mtoto, Taimuri alitaka kumrudia kwa hasira, ila Kasian alimwahi na kumkamata kwa nyuma. Nitakapiga mateke nikaulie mbali mimi. Unaona nimekapa mwamvuli kanatupa. Bado ana hasira bana, mwache mtoto. Rafa wewe, na unyeshewe na mvua hadi ufariki. Taimuri akarudi ndani kwa hasira na kufunga mlango wake. Kasiani alienda kuokota ule mwamvuli na kumletea Kayani aliyekuwa ameanzisha kilio upya, na sasa hivi alikitoa cha sauti kabisa huku akiwa anapandisha hasira zake na kuhisi kabisa kwamba anaonewa. Twende pale kibarazani, hebu toka hapo. Mvua itakunyeshea na utaanza kuumwa hapa. Unamwona Taimuri eh? Alimuuliza Kasiani. Ananiacha nje, anaingia ndani mwenyewe. Twende ndani, mimi nitakupeleka. Embu huyo mtoto asinipande kichwani aise. Taimuri alifungua mlango na maneno hayo, kisha akawa ameenda kukashika mkono na kuanza kukaburutia ndani. Taimuri, mtoto na ngazi hizo bwana wewe. Kasiani alimwahi kwa maneno. Taimuri alinama na kumbeba kisha akawa amempeleka chumbani kwake na kukatupia kitandani. Yaani wewe jifanye kwamba unajeuri kunizidi. Nitakuumiza Kayani tena, yaani nitakuumiza kweli kweli tujue. Taimuri alifungua kabati la binti yake na kutoa taulo kisha akamrushia Kasiani ambaye alikuwa yuko pembeni yake. Futa hayo maji uvue na hizo nguo zako. Usitake tupimane jeuri hapa. Na huo msamaha utaomba binti, yani utaomba we, ngoja pakucha uone. Baba, aliita Kayani akiwa analia. Mimi sio babako. Sina mtoto jeuri mimi, we lafa wewe. Vua nguo hizo hapo zilizolowana Kayani. Baba, nakupenda eh. Taimuri alitoa macho kwenye kabati la Kayani alipokuwa akimtafutia nguo za kuvaa na kurudisha kitandani alipo Kayani, akinyosha mikono yake ishara ya aje kumkumbatia. Taimuri alibaki akiwa ameganda tu. Kasiani alijikuta akilia tu machozi ya furaha. Nakupenda babangu mzuri Taimuri. Akarudia tena kauli yake Kayani. Unafanya matokonyoko yako kwa alafu unaanza kuambia watu kwamba unawapenda. Embu vua hizo nguo zenye maji, vua. Taimuri alijibu kwa sauti ya chini huku akiwa anatizama kabatini, ila sauti hiyo ilionyesha ni yenye kilio ndani yake.
Pumbavu. Nani kakwambia kwamba uniambie kwamba unanipenda? Eh? Akauliza Taimuli baada ya uzalendo kumshinda na kumfuata binti yake kwa kumkumbatia na kujikuta akiwa analia tu. Kayani alimkumbatia vyema baba yake Taimuli, kisha hapo sasa aliomba samahani. Nisamehe, sitarudia tena kile nilichokifanya leo. Unamwahidi babako hivyo eh? Akauliza Taimuli. Haya binti yangu mzuri. Usiumize watu, utakuja kuishia jela alafu mimi sitaki kukupoteza eh? Sawa. Sawa. Aya, alijibu Kayani na kuita Taimuri eh. Wewe fala kweli? Yaani ndo ushanisamee hivyo? Alafu usimtukane babako wewe fala. Aya, vua vua hizo nguo. Utapata homa hapa afu kesho la sijui kama atanisamee kweli ujue. Taimuli alianza kumvua gauni binti yake. Afu mkeo yuko wapi mbona simuoni? Au kalia hadi kalala? Ah, wapi? Nimekachoma sindano ya usingizi kwa maana kalikuwa kanataka kukufuata huko nje. Alicheka Kayani. Alafu binti bonge, uoni hata aibu na kuvua nguo ya ndani? Ah, si bado hakina nywele hicho. Alijibu Kayani na Taimuli pamoja na Kasero alicheka kwa pamoja. Hapa mwenzangu sina mtoto. Ni mtu mzima mwenzangu utaisema. Sijui mbegu sijui nilikuwa nimeitoa kwa staili gani jamani. Kasiani alikaukia tu kwa kucheka kana anapata hadi kifua yani. Ala, hilo limeisha hivyo Kayani. Sawa. Tuone kama mamako atakuelewa hivi kama anavyofanya babako. Mwantumu alirudishia mlango na kuondoka. Wewe toto bonge, aliita Taimuli baada ya kupambazuka asubuhi. Nakuja. Aliita Taimuli baada ya kupambazuka asubuhi. Nakuja, alijibu Kayani na kutoka chumbani kwake akiwa anamalizia kuvaa kiatu cha shule. Ha, ndo yai moja tu lakini, akauliza Kayani. Kwani leo lini? Timetable yako inasemaje leo? Bana, mimi kama vipi ninunulie tu dawa za kupunguza minyamanyama hii. Yaani chakula afu baba, unaona siku hizi mami anaanza kunenepa eh. Mwangalie mashavu yake tutajua. Ah, kula bado dakika 20 gari la shule lifike hapa. Okay. Alijibu Kayani na kuanza kula matunda yaliyoko pale mezani pamoja na yai moja aliyokuwa amewekewa. Butla, hebu mtizame wasija kala kingine chochote kile hapo mezani. Sawa, alijibu Butla na alipokuwa ameondoka chuna akamwachia Sophie. Asile chochote huyu. Sawa. Sophie na Kayani walimsindikiza kwa macho alipopotea tu. Kayani akatoa begi lake haraka haraka na huku Sophie akiwa anafungua hotpot yake yenye chapati na kuziweka mbili kwenye mfuko kisha akatumbukiza kwenye begi la Kayani la shule. Kayani alitulia tuli na kuendelea tu kujifanya kwamba anakula zake matunda tu. Sophie naye alisimama vyema kama alivyokuwa amesimama awali. Kayani wangu yuko wapi? Akauliza Raulia. Anakula huko aende shule, kwani alivyoamka hajaingia hapa ndani leo? Alikuja kunisalimia. Oh, baadaye basi utaenda na Butla pale hospitali kwa vipimo zaidi eh? Kwa nini tusiende wote? Ah, leo nitakuwa nje ya mji kidogo. Sijui nitarudi saa ngapi. Utarudi lakini? Akauliza tena Raulia. Yeah, nitarudi. Nitawezaje kulala nje wakati mwanamke wangu unaumwa? Akauliza Taimuli na kumsogelea kisha kame mlamba busu. Alafu ulishaanza kuwa bonge na wewe. Embu acha kula kula ovyo. Ah, mbona sili hata? Akajibu Raulia. Unakula bana. Mashavu yashaanza kukutoka. Wewe jitazame tu kwenye kioo vizuri hapo baadaye. Ah, kwa hiyo nikiwa mnene unitaki? Akauliza Raulia. Sijasema sikutaki wewe. Nimesema kwamba sitaki unenepe jamani. Sitaki wewe kibonge. Ndio, kwa hiyo nikiwa kibonge hutanitaka? Alikazia swali lake Raulia. Kwani Kayani simtaki? Alijibu naye kiakili tu Taimuli ili asianzishe ugomvi. Unamtaka? Aya, nawe pia nitakutaka hivyo hivyo. Ngoja niende make sure kwamba unaenda hospitali sawa? Sawa, alijibu Raulia. Mwantumu alikuja mezani akiwa na mama yake. Kayani alimtazama mama yake na Aisha na akamuuliza. Unaona fahari sana kwa ulichokuwa umekifanya kwa mwanangu eh? Kayani akamtazama mama yake na Aisha akimpandisha na kumshusha. Unanitazamaje hivyo? Akiuliza kwa mwandalia kibao. We bibi mahabuba, usipojitazama nitakuwa kweli ujue. Nini? Mimi mwenzako akili sinaga, oho ni tibu wetu. Nikutie kiberiti hapa. Alijibu Kayani na kuinuka zake pale. Kayani, aliita Mwantumu. Utalipa kwa hili. Alimuonyesha namna jinsi alivyokuwa amebabuka babuka kifuani. I can't wait kwa kweli mama muuaji. Alijibiwa na Kayani. Mama muuaji? Mama muuaji amemaanisha nini? Akauliza mama Aisha, na Mwantumu ametambua amefanya kosa sana kumwambia Kayani alichokuwa amemfanyia binti yake, ila bado aliamini kwamba hakuna anaweza kumwamini Kayani.
Taimuli alielekea katika njia ile ile aliyokuwa amepitishwa Aisha feki na jana usiku na anko wake. Taimuli alielekea katika njia ile ile aliyokuwa amepitishwa Aisha feki jana usiku na anko wake. Alifika katika nyumba yake na kumpa hai mlinzi, kisha akamwachia ufunguo kama kawaida, akiwa anamtaka apaki gari vizuri. Aisha alipokuwa amemuona Taimuli alishtuka sana. Taimuli, nakiri kosa ya kwamba nilijifanya Aisha, ila naomba na kuomba sana uniachie niende, mamangu bado ni mgonjwa na anahitaji matibabu na mimi pekee ndiye ambaye naweza naitegemewa. Brenda, usifikirie kunidanganya chochote kile, mamako yuko sawa na hana changamoto yote ile kwa sasa hivi, ila nimekuitia kitu kimoja tu. Ndio. Uliwezaje kuwa Aisha bila kufanya plastic surgery? Swahili alikuwa ni mtambo likubwa sana ambako huko alikuwa ameniingiza, na nilipokuja kuamka tayari nilikuwa na sura ya mtu mwingine kabisa na mwili mwingine kabisa. Kwenye mtambo? Ndio, hata Aisha pia alimuingiza huko kwa akamtoa kama Raulia. Alafu Raulia akamuingiza huko na kumtoa kama Aisha. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimemuona nilijua kabisa Aisha ndo ambaye anaenda kuzikwa, lakini hakuwa Aisha ila ni Raulia aliyemzamisha naye kule ndani, na hilo nimelitambua juzi tu. Kiukweli sina chochote kile ninachokifahamu isipokuwa tu hivyo tu. Anko ameniambia kwamba ni mtaalamu wa kushika silaha, kwa nini usinionyeshe utaalamu wako? Alimuuliza kwa akiwa anamtupia silaha chini. Aisha alishikilia ile silaha huko akiwa anawanyoshea wote wawili kwa zamu. Nifungulieni hapa au nitawaumiza. Anko alianza kumsogelea Aisha, alibonyeza kifyatulio ila haikuweza kutoa chochote kitu. Anko alichukua ile silaha. Siku nyingine sio mjinga kupewa silaha na kuishika. Anko alimpokonya ile silaha akiwa ameshika kwa kitambaa. Aisha, silaha hiyo ina historia ya kuua watu watano kwa familia moja, tena ni familia ya kitajiri, mpaka leo polisi bado wako moto kweli kweli kumtafuta muuaji. Sasa imagine silaha hii hapa ina fingerprint zako. Mimi sijaua, lakini ikipimwa hapa itaonyesha kwamba wewe ndio muuaji, alijibu Taimuli. Good question. Nani kamwacha mami? Akauliza Taimuli, na Aisha alimeza mate akikumbuka anayo video ya rekodi ya Mwantumu na mama yake wakiwa na kili kumuondoa Chimami. Na hapa mbele za Mungu yule mtoto hata machoni sijawahi kabisa kumuona live live. Taimuli alitoa silaha yake na kuikoki. Hii nimesha iseti, haitotoka free kama ilivyokuwa uliokuwa umepewa wewe. Anasema ukweli wa Mungu kabisa, sijawahi kabisa kumtia mtoto machoni. Anko alimuonyesha ishara Taimuli ya kwamba anasema ukweli. Okay, kwa sababu na silaha yenye fingerprint zako, natumaini hutaka uisumbue familia yangu wala hata kufikiria kufanya hivyo. Mwachie aende na umpe pesa kidogo. Aisha alifunguliwa mlango na kutoka zake mbio sana. Swahili alitoka katika chumba kingine alichokuwa amejificha. Kama sio Aisha ni nani alimwacha mami? Akauliza Swahili ambaye Taimuli alikuwa amemwacha hai baada ya kuwekeana makubaliano kadhaa. Sina mtu mwenye bifu na mimi isipokuwa Aisha au ni Teo? Akauliza Swahili waliokuwa wameanza kumfikiria Teo sasa. Swahili alidhani kwamba kifo cha Chimami huenda kilisababishwa kwa ajili yake. Tutamfuatilia huyo pia, alijibu Taimuli na kumpiga piga kidogo Swahili mgongoni. Aisha alipokuwa amefika nje alicheka kidogo. Aisha, yani una kitu na ulisahau. Hii itakufanya wewe uwe ni tajiri wa haraka haraka sana. Nadhani sasa ni muda mwafaka wa kupata pesa nyingi sana. Nahitaji nisajili laini mpya. Mwantumu, una kichaa? Umewezaje kumwambia yote? Sasa tutafanya nini? Nadhani tumuue tu huyu mtoto kabla hajaharibu mambo yetu. Amna haja mama. Nataka alopoke tu siku moja, najua namna jinsi ya kumkwepa. Wewe subiri tuone, alijibu Mwantumu. Butla aliita Laya akiwa anashuka chini na alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali. Huyu nimeshasikia kwamba anaambiwa aende hospitali na Butla. Nimemtoa Butla mbali ili upate wakati wa kwenda naye hospitali. Hakikisha kwamba jibu yote daktari unayo wewe. Kama ameungua ndani zaidi, mpe daktari hela aseme kwamba majeraha yake ni ya nje tu na mix dawa za kumuumiza zaidi. Mama Aisha, una akili sana wewe ujue. Yaani inapaswa kabisa kwenda naye hospitali kisha nibadilishe majibu. Mwantumu alifanikiwa kuenda na Laulia hospitali kisha akamuonga nesi abadilishe vipimo kwamba kwani Raya alienda kwa Dr. Emily kama Taimuli alivyokuwa ametaka iwe hivyo, na vipimo Mwantumu alivyokuwa amepanga kwenda kubadilisha ilikuwa ni vipimo vinavyoonyesha Raya ni mjamzito. Una mimba tena, si ndio? Yaani baada ya kumua mwanangu unataka kuleta mtoto mwingine Raya? Hey, sitaruhusu hiyo. Yaani hutaka uwe na huyo Kayani wala huyo uliyempata katika tumbo lako. Nesi akarudi akiwa amebadilisha karatasi la majibu ya mimba ya Laulia.
Wakati Raulia akiwa yuko chooni na Dr. Emily alimpatia majibu ya vipimo kwa kuamini, kwani alimtambua kwamba ni ndugu yake na Laya, na hakuona tofauti yoyote baina yao kwa namna jinsi walivyokuwa wamekuja kama dada wawili walikuwa wanapendana kweli kweli. Lete vidonge vya kutoa mimba. Alimpatia hela ya ziada na Laya alifika pale. Vidonge vya nini? Unaumwa kwani? Akauliza. Hapana. Sasa hivi kidogo usingizi wanisumbua hivyo. Nimeomba aniletee na usimwambie yote yule, maana Kasian alikuwa amenikataza kuvitumia, anasema kwamba vina madhara. Hapo ni mdogo wangu. Asante, alijibu Mwantumu akiwa anajizuia kulia kwa kuigiza kwake. Nesi alileta vidonge vile na Mwantumu akaamua kumkumbatia ndugu yake ili asione wakati akiwa anapewa. Raya akaamini anazidi kutengeneza amani zaidi kati yake na ndugu yake, bila kujua kwamba alikuwa amemuingiza nyoka ndani ya chumba chake kisha akazima taa. Atatoka salama? Sijui kwa kweli. Lauli alipandishwa kitandani na ndugu yake kisha akamwekea vidonge mezani. Utakunywa kama daktari alivyoshauri, sawa? Sawa, asante sana Mwantumu. Hakuna siku niliyowahi kuiota katika maisha yangu kama siku ya mimi na wewe kuwa pamoja hivi. Kiukweli nafurahi sana. Na samahani kile kilichofanya kani, sijui hata alijuaje kama wewe ndio ulikuwa umenimwagia yale mafuta yakanidondokea mimi. Nini? Akauliza Taimuli ambaye alikuwa yuko mlangoni na kuzama ndani. Alifika tena kujokea shingoni kwa Mwantumu moja kwa moja. How dare you? Umemwagia mke wangu mafuta, si ndio? Taimuli, ilikuwa ni bahati mbaya tu, alizungumza Raya. Na Taimuli alimtupia Mwantumu bafuni kisha akafunga mlango na kufungulia sinki la maji. Tami, Tami, aliita Lauli akiwa anapiga piga mlango afunguliwe. Kuna nini? Akauliza Mama Aisha. Taimuli kaingia na Mwantumu ndani. Zilisikika kelele za Mwantumu. Baada ya dakika 5 tu Taimuli alifungua mlango na mwili wa Mwantumu kaonekanika ukiwa uko chini huku ukiwa umeloana kuanzia kifuani kupanda juu. Taimuli, umemfanyia nini mdogo wangu? Eh? Aliuliza Lauli akiwa anamkata kibao Taimuli. Taimuli akaenda kushusha begi la Lauli lililokuwa liko juu ya kabati la nguo kisha akawa amefungua kabati la nguo na kuanza kutupia huko nguo zake na Lauli kwa pamoja. Sophie, aliita kwa sauti kuu huku Mwantumu akiwa anakohoa maji kwani alikuwa amenyweshwa maji kweli kweli. Begi hilo tanguliza kwenye gari. Taimuli alizama bafuni na kushika mkono wa Lauli ambaye alikuwa ameutoa na kumpiga tena kibao kwa mara nyingine. Taimuli alimtizama tu na kisha kumtizama tena halafu akamuuliza, "Una enjoy kunipiga vibao eh? Nipe talaka yangu. Huwezi kumpenda ndugu yangu, siwezi kukupenda wewe pia." Umeniambiaje? Akauliza Taimuli akiwa anamsogelea. Mama Aisha alisimama katikati yao. Mpe binti yangu talaka. Kwani hujamsikia? Anataka talaka, si ndio? Akauliza Taimuli. Ndio, nipe talaka yangu. Nimekuvumilia, nimechoka mwanaume wewe, kila siku tu unyama wako unazidi kiwango. Jana umemtelekeza mtoto wangu nje kule, leo unataka kuniulia ndugu yangu. Taimuli, siwezi kuishi na mwanaume ambaye siku moja ataniulia wapendwa wangu wote. Embu nipe talaka yangu. Utaipata, alijibu Taimuli na kutoa simu yake mfukoni kisha akampigia mtu. Njoo na dokumenti za talaka. Taimuli alitoka na kuacha pale ndani. Mama Aisha alionekanika kumshika Lauli ya mkono walipokuwa wameketi kwenye kochi, na hapo akajifanya kama anasimama na binti yake kama mama apate kile anachokitaka. Ila yeye na Mwantumu walijua kabisa kama wamepiga hatua kubwa sana katika mipango yao. Taimuli alikuwa ameketi kwenye kochi huku akiwa na peluzi peluzi tu zake mtandaoni. Aliingia mko wake na baadhi ya karatasi zikiwa zipo kwenye faili. Taimuli alipokea na kuomba kalamu. Alifungua lile faili na kusaini kisha akawa ametupa mezani. Saini. Saini binti yangu. Mama Aisha aliokota lile faili na kalamu kisha akawa amempatia Lauli aliyekuwa amesita kidogo. Vipi, unataka kubadilisha mawazo yako? Akauliza Taimuli. Habadilishi, saini Aisha, saini. Aliukamata mkono wa binti yake na kuweka sehemu husika ya kusaini kisha akaanza kumsainisha. Fungua, fungua saini huko kwingine. Taimuli alimtaka saini kote. Lauli alisaini kwa msaada wa mkono wa mama yake. Haya, tumeshamaliza, kuna kingine? Akauliza Mama Aisha na kumpatia lile faili Taimuli. Taimuli alitoa karatasi ya kwanza kwenye faili na kumwambia, siku nyingine jitahidi kusoma karatasi kabla hujasaini. Alichana ile karatasi ya mwanzo na kumwambia kwamba hizi mbili ndo nilikuwa na shida za saini yako. Ngoja kusoma nilichokisaini hapa. Siku ukitaka talaka kutoka kwangu, itakupasa wewe umue mama yako na mdogo wako. Eh? Alishangaa Mwantumu na Mama Aisha. Nini? Akauliza Laulia. Ndio umesaini hapa mwenyewe. Namba 2 inasema hivi, ili nikupe talaka unatakiwa uwe umeshakufa tayari. Namba 3 inasema hata kama nikifa huna ruhusa ya kuolewa na mwanaume mwingine. Taimuli, ni vitu gani hivyo ambavyo umeandika hapo? Akauliza Laulia. Nimeandika ulichokuwa unataka kukipata kutoka kwangu. Yaani umekaa kabisa na hiyo mimba yako mkashauriana mnipe mimi talaka, si ndio?
Akauliza Taimuri. Mimba? Akauliza Lauli akiwa anashangaa, huku Taimuri akiwa anamfanya Mama Aisha na Mwantumu ashtuke kweli kweli. Hivi nadhani ungenipiga vibao alafu nikuvumilie tu bila sababu eh? Hey, Sophie. Sophie, ushatembea kwenye gari? Ndio. Ah, kachukue begi lako hapo tuondoke hapa sasa hivi. Na Kaya ni? Kaya kabebe na nguo za shoga yako huko. Tunaondoka hapa wote. Wewe mwenye mimba, amka hapo kapande gari upesi. Ah, mimi mbona sielewi? Mimba gani? Akauliza Raulia. Kapande gari na machache ya kuongea na huyu mdogo wako hapa mpendwa. Lakini anko, hebu beba ito hapa. Anko alimfuata Raya na kumzimisha tu kisha akambeba. Ehe, haya tuongee sisi hapa. Ulikuwa na mpango gani wa kubadilisha majibu ya vipimo vya mke wangu? Mwantumu alibaki kimya. Yaani cheza na watu wote duniani Mwantumu, usicheze na familia yangu. Binti, nitakuua kwa sekunde tu bila hata kufikiria. Taimuri akaondoka pale kwa kana mfanye Mwantumu ahisi kwamba anataka kuwa wazimu. Bibi Mabuba Mabuba kanya kule kamtawaze. Sophie alimwambia hivyo Mama Aisha na kuondoka kana mabegi yake. Butla, unaenda wapi? Akauliza Mama Aisha. Mrs. Muhammad aliniamrisha kila atakapokuwepo Kayani na Raya na mimi niwe nao. Hivyo nimebeba na nguo za kasi, nadhani hata baki hapa pia. Embu enjoy nyumba nyie mashetani wawili. Ha, mashetani? Ala, sasa mmeshaanza kuonyesha rangi zenu, si ndio? Na mnaonyesha kwamba makucha yenu halisi. Na kuambia wewe na wewe mwendawazimu mwenzako msijaribu kabisa kurudi tena hapa, sitawapokea hata kidogo. Mama Aisha alimtaka Butla na Sophie wasijaribu kuja kuomba kurudi tena katika nyumba ile. Ah, alipiga kelele Mwantumu. Hapana, siwezi kuruhusu hili. Laulia bado hajalipa kwa kifo cha binti yangu, kila alipo natakiwa kuwepo. Kwa nini sasa aondoke? Au sijali, kwa kuwa wamekataa kufa kwa plani yetu, tutamuua tu kwa plani ambayo alikuwa anaitaka yeye. Hapana mama, Laulia hapaswi kufa kabla hajamuua binti yake mwenyewe. Nataka ahisi maumivu kama nilivyokuwa nahisi mimi, siruhusu litokee. Raya atakufa baada ya kuua watoto wake wote wawili yeye mwenyewe. Kwanza tutaanza na Kayani. Una mpango mwingine? Akauliza Mama Aisha. Nitaupata tu. Kwanza nijue naenda wapi, alafu nitahitaji sura mpya kama yeye ambavyo ana sura mpya. Haijalishi kwamba nitakuwa nimechukua muda gani kuweza kufikia malengo yangu, ila haya ninayopitia hapa Laulia lazima yapitie. Niko na wewe binti yangu. Kila pito ulilopita lazima Raya pia atalipitia, kwa sababu yeye ndiye sababu ya yote. Unamkumbuka yule mwanaume ambaye ulisema kwamba ni rafiki wa Raulia? Ndio, ile siku ya Dina? Akauliza. Ndio, ile siku ya Dina? Akauliza Mama Aisha. Yeah, nadhani tunamhitaji yule mtu, alijibu Mwantumu. Mwantumu alikurupuka kutoka kwenye ndoto na akamwona Raya mbele yake. Alikuwa akimuuliza, uko sawa? Ulikuwa na watoto, hebu shika maji kunywa. Tumeenda hospitali? Alimuuliza Laulia. Ndio. Majibu yanasemaje? Alimuuliza akiwa anamshika mkono. Niko sawa tu, nahitaji muda zaidi ili niweze kupona majeraha ya nje, sina majeraha ya ndani. Nani alikupa majibu? Dr. Emily, umesahau tulikuwa wote? Mwantumu alimtizama na kushika kichwa chake kwa anashindwa kuelewa ndoto ni ipi na kipi ni kiuhalisia. Mami aliita Kayani akiwa anatoka shule. Naenda kwa Taimuri mimi. Kwa nini? Si ndio umefika muda huu? Yeah, Taimuri alisema kwamba ndio nashinda ofisini kwake, nisishinde hapa na muuaji. Bye. Aliaga na kuondoka akiwa vile vile. Mwantumu alimshika mkono na kumuuliza, majibu ulionipa ni sahihi? Hakuna ambacho unachonificha? Unamaanisha nini? Akauliza Raulia akijaribu kutoa mkono wake ambao ulikuwa unabinywa kisawasawa na Mwantumu. Mkono wa Mwantumu ulitolewa na Taimuri alikuwa amefika pale baada ya kupata habari kwamba binti yake alikuwa ameshushwa nyumbani na sio sehemu yake ya kazi kama alivyokuwa ametaka yeye. Uko sawa? Alimuuliza mkewe na kumtizama mkono ambao ulikuwa una alama za mikono ya Mwantumu. Yeah, Mwantumu ameota ndoto ya kutosha, ndio maana unamwona hayuko sawa, ila hakupanga hata kuniumiza. Yaani wewe shida yako ndio hiyo hiyo tu. Eh? Unaonea huruma hadi mashetani, alijibu Taimuri. Usimshike tena Raya hivi kwa siku nyingine. Alimpa onyo Mwantumu na Mwantumu alimuita mama yake. Mama, mama. Tami, nirudi, Mwantumu yuko sawa. Tami, nirudi, Mwantumu yuko sawa. Ana mama yake bana, sio yatima yuko kama wewe. Yaani jitazame hali yako jinsi ilivyo. Hizo nguvu za kusimama hapo unazitolea wapi labda? Mama Aisha alikutana nao njiani. Umemfanya nini binti yangu?
Alimuuliza Taimuri hilo swali kwa sababu anafahamu kabisa yeye pekee ndio mwenye uwezo wa kumfanya chochote kile Mwantumu. Hivi huyu ni binti yako kweli? Unajua kabisa mwanao ndo kivuruge, huulizi hata huyu hapa kafanywa nini. Unamuulizia tu mshirika mwenzako kafanywa nini eti? Taimuri, nikimkuta Mwantumu na alama yote ile nitakuumiza. Mama Aisha alichimba biti na kumpushi kisha akaelekea chumbani kwa binti yake. Yaani huyu hivi mamako mzazi kweli au DNA zilidanganya? Ushathibitisha mwenyewe kwamba ni mama yangu. Nashangaa kwa nini hajali chochote kile kuhusu wewe. Yaani anachukia kila kilicho karibu yako wewe. Alimketisha kitandani mkewe na kumwambia, alafu acha kuzunguka zunguka na hivi vinguo vyako vifupi hivi. Mimi sipendi. Hupendi nini? Akauliza Laulia akitabasamu. Sipendi watu wakiona hivi ninavyoviona mimi huku chumbani. Sasa uno tu miguu tu jamani. Uto sipendi. Wewe huoni mzigo hapa unainua nguo zaidi huko nyuma? Akauliza Taimuri akiwa anamshika nyuma. Tamiacha. Pona haraka embu, misha miss. Alizungumza Taimuri na kumbusu mdomoni mkewe. Haya, alijibu Laulia. Taimuri, hivi tutaondoka kweli? Aliuliza Kana ambaye alikuwa yuko mlangoni akiwatizama tu. Tulia hapo hapo binti, tunaenda. Hapana, yani ulikuja na moja kwa moja kwa umeelekea kitandani. Hujaniambia chochote kile hata kuhusu hiyo mimba ya Laulia. Mwantumu alikumbuka kuna kitu ambacho alikuwa ameweka kwenye pochi yake. Pochi yangu, aliuliza akiwa anapewa pochi na mamake. Aliuliza na kupewa pochi na mamake alikuwa amejivuta kufika pale. Alifungua na kumwaga kila kitu pale kitandani. Alishika karatasi moja na mamake alishika kichupa kimoja hivi cha dawa kilichotoka kwenye ile pochi. Walitazama na kuambiana, ana mimba kweli. Adrian alikuwa hospitali huko uso wake ukiwa umetolewa kitambaa cheupe sasa na dokta. Kitambaa kilitolewa chote na kuonekanika kuwa na makovu usoni. Makovu yale yalisababishwa na yeye kudondokea mashine ya kukimbia, upande mmoja wa shavu lake ukionekanika kuharibika vibaya sana. Alipewa kioo ajitazame. Tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu Mr. Adrian, na tumeishia tu hapo. Labda kama utajaribu tena nje ya nchi kama wanaweza kukuongezea baadhi ya nyama nyama. Adrian alitazama namna jinsi ilivyokuwa kwa upande wa kulia wa shavu lake, hata ile dimpozi lake la upande mmoja alilokuwa limeweka alilokuwa analingia nalo hakuweza kuliona tena. Alipiga kelele kama mwendo wazimu akiwa anakumbuka namna Taimuri alivyokuwa ameongeza spidi kwenye mashine yake, namna Lauria alivyokuwa ametoa mkono wa Taimuri kisha naye akawa ameongeza, namna alivyokuwa anaondoka mbele yake huku Taimuri akiwa anamsifia kwa alichokuwa amekifanya. Mwantumu alianza kupaniki. Mwantumu, hebu tulia. Cha kwanza ni kuua huyo nesi ili siri ibaki kuwa ya kwetu tu. Kisha nadhani ni kama Mungu yuko upande wetu tu. Kwa nini tusimfanyie huyo? Kwa nini tusimtafute huyo Adrian? Lazima tu atatusaidia kwa njia moja au nyingine. Mwantumu alikubaliana na mama yake na walionekanika wakiwa wamevalia mavazi meusi pamoja na miwani mikubwa sana iliyokuwa inafunika nyuso zao. Huyo hapo anatoka. Mama Aisha alimuona yule nesi akiwa anatoka na kumwambia binti yake kwamba aliyemiminia dawa fulani hivi kwenye kitambaa cheupe, kisha kama amefungua mlango pale yule nesi alipokuwa amekaribia. Alimsema nacho puani na kusaidia na mama yake wakawa wameingiza ndani ya gari. Mwantumu kichwa kilimgonga na alijihisi kukumbuka tofauti kidogo. Nini? Aliuliza na mama yake. Kichwa changu hakiko sawa, alijibu tu, na hivyo mama yake akawa amezama ndani ya gari. Walifika eneo la maficho na nesi yule fahamu zake zikawa zimerejea akiwa amefungwa kamba na kuzibwa mdomo wake. Alianza kufurukuta na mama Aisha alimuuliza, "Umeamka eh?" Alimtolea kitambaa mdomoni. "Nyinyi akina nani na mnataka nini kutoka kwangu?" "Au nikumbuki?" Akauliza Mwantumu, na yule nesi akamuuliza, "Wewe ni nani?" "Acha kuigiza kwako kwa unifahamu. Hakuwezi kabisa kuokoa maisha yako. Nikikuacha wewe ukiwa uko haipo, siku moja utanisaliti na kumwambia Taimuri kwamba mkeo ana mimba. Dadangu unaongea ni mbona mimi sikujui? Bado umjue?" Akauliza mama Aisha na kuchukua kisu kisha akawa ameenda kumchoma nacho tumboni. Alipiga kelele tu za uchungu ambazo hazikuweza kabisa kufika hata mbali. Mwantumu alikumbuka akipeana mkono na Dr. Emily. Dr. Emily alimpatia dawa. Mama ngoja, nadhani sio huyu binti, ni Dr. Emily. Dr. Emily? Mbona sikuelewi? Mwantumu kumbukumbu zake zikawa zimerejea vyema wakiwa wanasubiri vipimo. Rauli alikuwa ameenda chooni na hapo Dr. Emily alifungua mlango na kumuuliza, "Mwenzako yuko wapi?" Majibu tayari. Ameenda uani, ila unaweza kuniambia tu. Mwantumu alikuwa amezama ndani. Ana mimba. Alianza kutoa majibu ya Dr. Emily aliyokuwa amemshtua Mwantumu.
Akampatia ripoti hiyo inayoonyesha majibu yake kwa kumwambia, hivi ni vidonge vya kutoa. Hivi ni vidonge vya kutoa. Najua unamchukia sana ndugu yako. Mimi namtaka Taimuri tu. Alimpatia mkono kwanza kama anakubaliana kabla ya kumpatia vile vidonge. Simu iliita na alikuwa ni Taimuri. Dr. Emily alimuonyeshea nani ambaye alikuwa anapiga kabla ya kupokea. Dr. Emily. Niambie lazizi wangu Taimuri. Mke wangu amekuja kweli hapa, maana ni hospitali mbali mbali kabisa. Yaani huulizi hata hali yangu, unakimbilia tu kuuliza hali ya mkeo. Wewe chuma cha Mjerumani umuhimu wewe kama spana mkononi wangu huyo. Haya bana Taimuri. Ana majeraha tu ya nje, anahitaji wiki kadhaa aweze kuwa sawa. Ili apone kabisa inabidi uache utundu wako. Ukimaanisha kulala naye? Akamuuliza Dr. Emily. Ndio. Ila najua uweze kuvumilia kwa wiki 4 takriban hadi 5 hivi. Kwa nini tusionane na ikawa ni siri yetu? Haya, asante kwa majibu. Alijibu Taimuri na kukata simu. Pumbavu. Taimuri hajawahi kabisa kunikatia simu hata mara moja. Sijawahi kumuita akakataa kuja, hajawahi kabisa kuniona na akaacha kunitafuta ili nimpe hichi ambacho ninachomuitia. Ila tangu huyu mwanamke awe katika maisha yake hajawahi kabisa kufanya chochote kile kati ya hivyo. Au sijali, kwa kuwa tumeshajua huyu ni mwanamke wa aina gani, basi tutamuweka mbali kabisa na Taimuri na mume wangu Kasiani. Alijibu Mwantumu, ila anajua moyoni mwake lengo lake na yeye ni huyo Taimuri. Sio yeye Dr. Emily. Alimwambia mama yake hayo Mwantumu baada ya kurejesha kumbukumbu zake. Ni Dr. Emily. Mimi sisikii chochote kile jamani, nilikuhudumia tu dawa, sijui chochote kile kuhusu mimba. Huyu alikuwa pale mapokezi. Ni kweli alikuwa amenipa tu dawa, hausiki kabisa. Ni sawa, lakini tayari ameshaona sura zetu. Maisha alichomoa kisu kile mwilini mwake na kumpatia mwanae. Malize. Kumpata Taimuri sio kitu chepesi kama unavyodhania. Utafanya mengi ajabu zaidi ya haya. Mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya 9 sina la ziada ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Wauaji wanazidi kuwa wauaji msikilizaji. Wakati upande wa pili Taimuri kashajipata yeye na Lauria wake pamoja na mtoto wao Kayana. Fulu vituko, fulu burudani. Tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu tamu itwayo Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Bye bye.